Yeye alikuwa akifanya kazi na Power and Lighting. Alikuwa anafanya nao pa posta. Zile waya za zamani za landline. Alikuwa anaishi Kibera. Lakini alikuwa anaendaga kufanya posta. Sasa siku hiyo kulinyesha sana. Usiku kama amelala na kesho yake anaenda job, and then a friend of his akakuja akamnokia kama saa 8, saa 9 usiku hivi. Kwa kumenyesha. "Oi Njoro, nifungulie juu." Ai, akamfungulia akaona ni fulani, "Ni aje, poa bwana. Ai, umenyeshewa." "Eh, bwana, mvua imenyesha. Acha tu ni dozi dozi kupambazu." Juu ni best yake pia akamfungulia, akampatia nguo, akachange, akamseti hapo hivyo akala. Asubuhi akamwambia, "Ah, tutoke hivi bwana, mimi naenda job. Twende hivi bwana, mimi nikubaie tea pale hivi alafu wewe uende job." Hata hawakwenda mbali. Kufika tu hapo hivi, mama anauzaga mandazi na chai hapa. Magava hawa wote wamekam. Wengine wamevaa raia na wamevaa bijidri. Wengine wamekuja na madogi. Yule jamaa kumbe yeye ametoka kufanya musanga. Si unaona sasa vile mambo yenyewe yalivyo bwana. Yeye alipoona magava akaanza kuepa, akapigwa nari hapo hapo, akapigwa fea, akaanguka hapo akadedi. Sasa yule Njoro hata hajui ni nini inaendelea. Yeye alikuja kushtukia amepigwa risasi hapa hivi kwa kiuno. Tii chini. Kuulizwa, "Nyinyi mnakatakata watu."